Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nakuletea neno la Mungu linalosema mwanamke ashinda madeni. Mwanamke mjane ashinda madeni. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nami nitasoma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Shalom, shalom, wana wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Tunamuona mwanamke huyu alikuwa ni mjane. Mwanamke huyu alikuwa na mume wake, na mume wake alikuwa ni mcha Mungu kabisa. Baada ya kuwa anadaiwa madeni, aliamua kufa, aliamua kujinyonga, aliamua kufa. Watoto wakabaki na mama, na yule aliyekuwa anadai kwenye nyumba hiyo akaja kuchukua watoto wapelekwe utumwani ili iwe fidia ya madeni. Mwanamke alipoona sasa hali imekuwa tete, hana msaada wowote, mambo ni magumu, ameachwa na mume wake akiwa hana chochote, mwanamke alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu. Alienda kwa mtumishi wa Mungu, akamkuta mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mume wangu amekufa, anayedai amekuja ili achukue watoto. Mtumishi wa Mungu alichomwambia, au una kitu gani nyumbani mwako? Yule mama akasema, kwa kweli sina chochote, ila nina chupa moja ya mafuta, nina lita moja ya mafuta. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa sikiliza maelekezo haya. Akamwambia, nenda kwa majirani zako ukaombe vyombo vitupu, ukaombe madumu matupu, halafu uje nyumbani mwako ukiwa wewe na watoto wako, ujifungie nyumbani mwako, halafu uanze kumimina. Yule mama akaenda akafanya kama alivyoelekezwa. Maandiko yanasema yeye na watoto wake wakajifungia ndani, akaanza kumimina mafuta, akaanza kumimina mafuta, dumu la kwanza, dumu la pili na madumu mengine. Mafuta yale yakajaza madumu yale, mafuta yanaendelea kujaza madumu. Akawaambia tena watoto wake, nendeni mkaombe vyombo vingine. Wakaenda wakakosa vile vyombo, wakarudi wakasema vyombo hakuna, na mafuta yakakoma. Yule mama akachukua yale mafuta. Kabla ya kuchukua yale mafuta, akaenda akamwita mtumishi wa Mungu, akamwambia, mtumishi wa Mungu, nifanye nini? Mtumishi wa Mungu akampa maelekezo, akamwambia, haya tumia wewe na watoto wako, na haya nenda ukauze ulipe deni. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kuna vitu vya kuzingatia sana. Huenda kuna mambo umeanza peke yako, hujawahi kushirikisha Mungu. Ndio maana kuna mambo unaona yanakufa kufa. Kuna mambo umeanza ukiwa peke yako. Kuna mahusiano umeingia ukaanza peke yako. Kwenye ndoa umeingia ukaanza peke yako. Kwenye biashara umeingia umeanza peke yako. Ndio maana unaona vinaharibika vitu, huoni matokeo. Kwenye kazi umeanza peke yako, ndio maana ukaona huoni matokeo. Huyu mama alikuwa na chupa ya mafuta ndani ambayo imebeba mafanikio yake, ambayo imebeba heshima yake, ambayo imebeba haki yake, ambayo imebeba hatima yake, ambayo imebeba na hatima ya watoto, lakini hakujua kuitumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo kuna watu wengi wana vitu vya thamani ndani mwao, wana vitu vikubwa ndani mwao, wana vitu vikubwa kwenye mikono yao, wana vitu vya thamani kwenye maisha yao, lakini leo hawana chochote. Wanaona hawana chochote, wanaona hawana kitu chochote, wanaona mambo yao ni magumu, wanaona hawana lamani, lakini kwenye vitu, kwenye mikono yao kuna vitu vyenye heshima wamevikamata, kuna vitu vyenye thamani wamevikamata, kuna vitu vyenye hatima wamevikamata, lakini wanajiona hawana kitu. Huyu mama akaambiwa na mtumishi wa Mungu, leta hiyo chupa ya mafuta, zingatia haya maelekezo, nenda kwa majirani, omba madumu ya kutosha, halafu uingie wewe na watoto wako nyumbani mwako ukajifungie, halafu mimi mtumishi nitaomba kwa jina la Bwana, halafu Mungu ataachilia muujiza wa maongezeko kwenye hiyo chupa, wa mazidisho kwenye hiyo chupa. Mwanamke alipofanya vile, alipoweza kufanya vile, kutii maelekezo, maandiko yanasema mafuta yakajaza madumu. Yalivyojaza yale madumu, yule mama akaenda kwa maelekezo. Mtumishi wa Mungu akampa maelekezo, akamwambia haya akatumie wewe na watoto wako, na haya nenda ukauze, halafu uwe huru. Ngoja nikwambie, kuna vitu umefanya peke yako. Huenda hata umeenda kwa mtumishi wa Mungu mahali, mtumishi wa Mungu akakuelekeza jambo, lakini hujalizingatia. Mtumishi wa Mungu akakwambia jambo, ukalipuuzia, ukaona hili ni la kawaida, ukaona hili ni la ajabu, ukaona hili kama halieleweki, ukaona hili kama haliwezekani, ukaona hili kama ni la ujinga ujinga. Lakini hilo hilo lilokuelekeza, uliloliona halina maana, ndio limebeba muujiza wako, ndio limebeba hatima yako, ndio limebeba mafanikio yako, ndio limebeba haki za watoto wako, ndio limebeba haki ya uzao wako, ndio limebeba haki ya nyumba yako. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, usizalau kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia. Usikizalau kile mtumishi wa Mungu anachokuambia. Haijalishi ni kwa kiwango gani, haijalishi unakiona hakifai, hicho anachokuelekeza ndio kimebeba hatima yako. Ndio kimebeba hatima ya watoto wako. Angalia huyu mama, ile chupa moja ya mafuta, kwa maelekezo aliyoelekezwa na nabii mtumishi wa Mungu, akaambiwa nenda kwa majirani ukaombe madumu, ukakae ndani mwako, halafu ujifungie wewe na watoto wako. Mungu akaachia muujiza kulingana na maelekezo. Ngoja nikwambie, huenda umeanza biashara hujazingatia maelekezo, umepuuzia maelekezo. Huenda umeanza mahusiano umedharau maelekezo, ndio maana mambo hayaendi, ndio maana mahusiano hayaendi, ndio maana huoni kuongezeka. Lakini asubuhi ya leo, wewe unayenisikia kwa neno hili, zingatia maelekezo kuanzia sasa. Yesu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, neno liko pamoja na wewe kukuokoa, kulinda heshima yako, kulinda hatima yako, kulinda hatima za watoto wako. Mungu yuko pamoja na wewe. Zingatia maelekezo. Yesu anakungoja kwa ajili ya maelekezo. Yesu anakungoja kwa ajili ya kukuheshimisha. Yesu anakungoja kwa ajili ya kuondoa aibu. Yesu anakungoja kwa ajili ya kuondoa aziaka yako. Yesu anakungoja kwa ajili ya kuondoa mateso ulioteswa. Yesu anakungoja kwa ajili ya kukupa afya. Yesu anakungoja kwa sababu ya kukutajirisha. Yesu anakungoja kwa sababu ya kufanikisha. Yesu anakungoja kwa sababu ya kukuokoa. Huenda wamechukulia kawaida hata Injili, huenda wamewachukulia watumishi wa Mungu simple, lakini huyu mama ambaye alizingatia maelekezo, umaskini ulipokuwa umeingia ndani mwake, aibu ilipokuwa imeingia ndani mwake, akaamua kwa maelekezo, kuyashika maelekezo, kumzingatia mtumishi wa Mungu. Leo kuna watu wengi wamekufa kwa ajili ya madeni. Leo watu wengi wamekata kamba kwa ajili ya madeni. Leo watu wengi wamejinyonga kwa ajili ya madeni, lakini sio kwamba alikuwa hawana uwezo wa kulipa deni, sio kwamba alikuwa hawana uwezo wa kulipa deni, sio kwamba alikuwa hawana uwezo wa kulipa deni, lakini hawajazingatia maelekezo, hawajajua namna gani ya kutembea na nguvu za Mungu, hawajajua namna gani ya kusikia sauti ya Mungu. Leo nakwambia hivi, madeni hayatakuua wewe na watoto wako, madeni hayatakuua na watoto wako, magonjwa hayatakuua na watoto wako, mapresha hayatakuua wewe, shida zitakuua wewe, umasikini hautakuua wewe, mateso hatakuua wewe. Mungu yuko pamoja na wewe kukuokoa. Sema haleluya, sema amina. Mungu akubariki sana wewe uliyekuwa unasikia neno la Mungu. Ushauri na maombi waweza kupiga simu 0777 38 35 97.
Lakini unatamani kusapoti Injili kwa kile ulichonacho chochote, waweza kutuma kwa namba hii 0777 38 35 97. Jina litakuja Joakim Festo Bigenda. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.